At least kama baba hatakuwa anaweka mtu aende mbele kama Kalonzo, mtu yoyote, sisi kama watu wa Western tuko hapo namba 2. Sasa huyu akianza kutuambia maneno ati hii hustler iko sawa, my friend, na hata kiatu hana, kuja kuniambia hapa. Eh? Rent imemshinda kulipa, ako busy anasema hustler. Hustler mwenyewe saa hiyo ni strategy. Strategy hii maneno ya 3% sitaki ni wadanganye. Hakuna mtu anaenda kujengewa nyumba. Ni biashara ya William Kipchirchir Arap Ruto. Biashara ya kwanza kuhakikisha kwamba 2027 anaingia kwa kiti bila kupingwa. Wewe saa hii una kitu, akikuja kuambia bwana shika 1000, si utampigia kura? Lakini sasa amehakikisha umekuwa maskini. Lazima kiongozi mwenye ako juu anahakikishanga kuwa wale wananchi wamekuwa maskini ili ndio wamfuate. Akikutengeneza wewe kuwa tajiri, utamsikiza wewe? Huwezi msikiza, utakuwa uko busy na kazi yako. Na ndio maana mimi nashukurungi baba Raila Amolo Odinga. Hiyo jina ni tamu sana. Hebu jaribu baba bwana. Wacha hiyo mchezo. Hujai kuwa na nafasi ya kupatana na baba, ni mtamu my friend, hata kuliko. Hebu sikia nikwambie vile baba alikuwa ameweka manifesto ya huyu. Huyu mzee ako na akili kuliko hiyo jambazi wengi. Sikia manifesto ya baba. Alikuwa amesema mzuri sana. Akiingia hivi pap, wewe utakuwa unachukua loan. Unapewa holiday ya 7 years. Biashara yako igrow ndio uanze kulipa loan. My friend, ungekuwa maskini. Siwe kumbavu tu ndio alikuwa anafuata Ruto. Akasema hii maneno ya mitumba. Sasa hii my friend, ungekuwa unavaa mtumba, ungekuwa unavaa nguo mpya bwana. Imetengenezwa hapa hapa. Hebu angalia vile tulikuwa tumesema kwa we are going to create employment. How we are going to create. Sio huyu jamaa wenyewe alikuwa anawaambia bottom up, naona nafuata. Saa hizi ndio hii imejipata hapa. Ndio nakwambia sikia vile alikuwa Raila alikuwa nani mzee yako na akili. Hii maneno ya manguo alikuwa amesema mzuri. Sisi tutahakikisha kuwa kuna wakulima ukulima pamba. Sawa? Hiyo ni part of creating employment. Alafu kutakuwa na wale wa kuchuna hiyo pamba, creating another employment. Kuna wale wa kusafirisha ile pamba wapi? Kwa makampuni. Kuna wale wa kushona ile nguo. Kuna wale wa kuchagua hiyo pamba. My friend, tumeajiri watu wangapi? Huyu conman wenyewe anasema twende tufanye mjengo. Nyinyi wote mtafanya mjengo? Huyu jambazi wenyu huyu. Bwana watu wa hao ni Wabukusu. Wabukusu ni wajinga wa mwisho. Acha nimalize. Unaona? Sasa mimi ninawaomba bunge la hapa kwa Njenga, nawaomba msiogope. Kama ni maandamano chapa, ili baba pia aone kweli watoto wangu wameamua. Ndio baba akuwe na nguvu bwana, sio kila siku kutegemea Raila. Raila ako na Aida, hata Aida anamtaka, si ati kila siku yeye yeye. Bwana tuheshimia wachana, baba akae na Aida polepole. Asante.
Mpigie mheshimiwa makofi tafadhali. Haya. Sasa mpige makofi tukaribishe Nuru Okanga. Wanga mnamuona YouTube, si ndio? Leo amekuja live.
Haya. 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 Kumepambazu? Azimio oi! Azimio oi! Baba Tibim! Raila Ria! Kalonzo Ria! Eugene Ria! Kioni Ria! Uhuru Ria! Asanteni sana. Mimi sitakuwa na mambo mengi na nitakuwa na mambo mengi. Mimi nataka niambie ndugu yangu hapa, wewe ni ile kondoo imepotea. Inafaa tukufunge kengele kwa shingo ili kondoo zingine ukipiga pinga hivyo kengele kikirrrr, najua ile mbuzi ilikuanga kirere, ilikuwa inafungwa kengele kwa shingo ili ikipiga piga hivyo tunajua iko mahali fulani. My friend, huwezi kuja hapa kusema ya kwamba hatuna support mswada ya 3%. Eh? Wewe uko na kazi?
Tuanze na wewe. Unapata pesa ngapi? Mshahara yako ni pesa ngapi? Tujidanganye ni 10,000. 10,000 3% hiyo ni 9,700 utarudi nayo kwa nyumba. Wakate kwa miaka 15. Already Ruto amekudanganya, hawezi enda tamu tatu, amekutapeli. Hiyo ndio ujue. Number 2, 300 times 15 years, hiyo ni 54,000. Unaweza jenga nyumba ya matope ya 54,000 wewe mwenyewe? Hiyo si ni kioski hata hii kitu.
Hata iwezi.
Unaona? So huyo Ruto wenu huyo mwenye anawadanganya anatafuta pesa ya kampeni. Huyu jamaa alikampeni for 4 years. Pesa yenye alitumia ni 200 billion. Ile anatafuta aweke kwa mfuko yake. Na wewe uko hapa, amekuja amekudanganya. Nimesikia ukiongea mambo ya NSSF NHIF. Amekuambia atakurudishia utoe 300. Yeye alisema akatwe 27,000. Hivyo ndio alisema. Ruto anakula 2.5 million. Sasa 2.5 million ukitoa 27,000, hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Hiyo si ni upuzi? Sio mtu amekuenjoy. Lakini kwa sababu yeye ni mjinga, bado naendelea kumfaa na anapenda wajinga kama nyinyi. Unaona? Ruto anapenda kutembea na wajinga. Na ndio mimi kama Okanga naambianga Ruto, kwa sababu mimi ni Mluya ambaye nimechanuka, ambaye nimeona mbele. Nimesema ya kwamba liwe na liwalo, siwezi unga manifesto ya Ruto mkono hata dakika moja. Kwa sababu manifesto ya Ruto yote imefeli, yote imefeli, yote. Alikuja kazi kwa vijana, ikiwa alisema anataka kutengeneza kazi kwa vijana, akatoa.
Ya wazee.
Akakuja wazee wetu wale Uhuru alikuwa amewatengea 6,000 6,000, akang'oa. Anataka wazee wakufe kabisa.
Elipron yenye alisomea ametoa.
Akakuja akakuta kuna wale wamama wazee wamekufa, hiyo pesa Uhuru alikuwa ametenga, akang'oa.
Elipron yenye alisomea ametoa.
Amekuja Linda Mama, Uhuru alikuwa ametenga, akang'oa. Wewe unafikiria mtoto wa Uhuru, mtoto wa Ruto anaweza salia hapa Mama Lucy kama sio wako? Wewe hata bibi yako anaweza salia Mama Lucy, ukuja hapa uchangiwe, juu hauna kitu. Mtoto wa William Samoei Ruto akianza kuumwa ni ndege jamani. Wewe uko na pesa ya ndege?